Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha ndugu zangu yote mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mnaendelea mnafuatilia masomo kupitia chaneli hii ya Dr. Sebuse Tiba Asili. Ikiwa una matatizo, una shida, mambo yako yamefungwa, yamefungika kweli kweli, kila unalofanya haliendi. Una matatizo katika masuala ya ndoa, una matatizo ya uzazi, una matatizo ya maradhi hapa na pale, kisukari, una mikosi, nuksi, biashara zako zimefungwa, kile unalofanya limekuwa si lenye kufanikiwa. Basi nitafute kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukatafuta WhatsApp kwa namba inaonekana hapo. Leo nimewaletea njia nyepesi ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Hii ni njia mujarab sana, kwa mwenye kuifuata njia hii na akaifanya, basi itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa katika mambo yake. Ikiwa wewe umekuwa mtu wa kukwama njiani, kwa lile unalofanya ulilolianzisha, basi linakuwa si lenye kufanikisha au kufanikiwa. Basi leo nimekuletea njia hii mujarab sana, ambayo utakapoitumia njia hii itakuwa ni sababu ya wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanikiwa katika mambo yako. Kuna watu ni mambo yao yamekuwa nusu nusu, mambo yao yamekuwa si yenye kukamilika. Mtu anaweza akalianzisha jambo alafu mwisho wa siku jambo likaisha njiani. Ahadi zimekuwa si zenye kukamilika. Malengo yamekuwa si yenye kukamilika, malengo yamekuwa si yenye kufikika. Mtu anafanya mambo yake lakini anakuwa na malengo kwamba mimi nataka nifanye moja, mbili, tatu. Lakini unakuta mipango yote inakuishia njiani. Sasa njia hii nitakayokuonyesha hapa, nitakufundisha hapa, itakuwa ni njia itakayokusaidia wewe ambaye unataka kufanikisha mambo yako, unataka kufanikiwa katika mambo yako. Lengo ni kufanikiwa, lengo ni kufanikiwa. Wewe unafanya biashara ama wewe unafanya kazi, mfanya kazi, umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe, ama wewe una miradi yako mbalimbali, unataka kufanikiwa katika yale uliokuwa umeanzisha, nifanye biashara, mwanasiasa, mtu yote yule ambaye anataka kufanikiwa, basi hii ni njia mujarab sana, nitakufundisha namna gani ya kuweza kufanikiwa. Kwanza tambua kwanza, ili ufanikiwe katika mambo yako lazima uondoshe mikosi, lazima uondoshe mikosi, lazima uondoshe vifungo ndani ya mwili. Ukishakuwa na vifungo ndani ya mwili, basi kila kitu kitakuwa ni chenye kukwama. Vifungo, nuksi, basi hivi mara nyingi vinafanya mtu asifanikiwe katika mambo yake. Sasa hapa nimekuletea dawa mujarab sana na njia hii ambayo nitakuonyesha kupitia dawa hizi zitakwenda kufungua wewe uliofungwa, na utaweza kutumia dawa zingine za kwa ajili ya kufanikisha mambo yako. Sasa jambo la kwanza kabisa, ikiwa una nuksi, umefungwa kwelikweli, umerogwa kwelikweli. Sasa hapa kuna dawa ambazo nimeziweka na kila moja dawa basi na kazi yake na utumiaji wake. Basi naomba unisikilize na usubscribe, like na comment ili uendelee kujifunza na kujua namna gani ya kuweza kufanya ili uweze kujitatulia mambo yako. Jambo la kwanza, ikiwa umefungwa, basi hebu chukua dawa hii, chukua hii dawa inaonekana hapa. Ikiwa umefungwa kwelikweli, mambo yako yamefungika kwelikweli, chukua hii dawa hii. Hii dawa inaonekana hapa. Hii dawa hii inaitwa Itarigula hii. Hii ni dawa ya kufungua kila kitu. Hii dawa inafungua uzazi, hata kwa wale wakina mama ambao wamefungwa katika masuala ya uzazi. Uzazi umekuwa tabu, mwana mama amehangaika miaka na miaka, nenda rudi. Basi hii dawa mujarab sana. Hii dawa peke yake tu mtu atakapoitumia kwa taratibu zinazotakikana, basi zinafungua kila kitu. Hii inafungua uzazi, hii inafungua njia zote, hii inafungua biashara, inafungua kila kitu hii dawa. Kwa hiyo mtu ambaye amefungika kweli kweli mambo yake, jambo la kwanza atakiwa atumie dawa hii, inaitwa Itarigula hii. Hii dawa ya kufungua kila kitu hii. Kwa hiyo utatumia dawa hii, utakoga ndani ya siku tatu, ufungue mambo yako yakae sawa. Ikiwa mtu basi haolewi, basi atachukua hii Itarigula, atachanganya na hii dawa. Ikiwa mtu amefungwa kifungo cha ndoa, basi atachukua kwanza hii dawa Itarigula, atachanganya na hii dawa hii.
Atachanganya hii dawa hii inaitwa nkanya. Hii dawa inaitwa nkanya hii. Utachukua nkanya na hii tarigula hii utachanganya, basi utakoga wewe ambaye umefungwa kifungo kwa ajili ya ndoa. Ndoa imekuwa tabu kwa ahadi nyingi sana. Watu wanakuja sana, watu wanatoa posa lakini wanakimbia. Sasa wewe ambaye umefungika katika milango ya ndoa, basi hebu tumia hii nkanya, changana hii itarigula kwa ajili ya kufungua, kwanza mambo yako, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Sasa ikiwa mtu amefungika mambo yake kama nilivyosema, atatumia hii dawa siku tatu. Atatumia hii dawa siku tatu. Baada ya hapo sasa, baada ya kutumia dawa hii siku tatu, atachukua dawa hizi, atachanganya dawa hizi, atachanganya hizi dawa, atachukua hii dawa inaitwa msulula. Chukua msulula, atachanganya na kasela. Chukua msulula, changanya na kasela. Ukichanganya msulula na kasela, alafu utakuwa unatumia kuchoma kwa ajili ya kunuiza mambo yako. Hizi dawa zinarudisha nyota. Msulula pamoja na kasela zinarudisha nyota na zinaweka nyota sawa sawa. Basi utakuwa unachoma kwa kunuia mambo yako, kurudisha nyota yako, kurudisha mambo yako. Ikiwa mambo yako haendi, basi kunyosha mambo yako. Hii msulula unanyosha. Msulula manake ni kunyosha kitu, kunyosha jambo. Jambo limepinda, basi unataka jambo linyoke, basi huu msulula unachoma. Lakini huu msulula una maajabu makubwa sana. Ukichanganya msulula na kasela, ikiwa umeondokewa na mpenzi wako unataka arudi, basi ukachoma kwa manuizi ndani ya siku tatu, basi atarudi tena haraka sana, akiwa na mahaba mazito, akiwa ni mnyenyekevu sana sana sana. Sasa ukichukua msulula na kasela ukachanganya kwa kutumia kuchoma kwa manuizi, lakini utachukua hii dawa, dawa kubwa sana, dawa nzito sana, dawa kubwa sana hii dawa. Hii dawa yenye nguvu sana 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 sana, dawa yenye kuaminika sana sana, dawa yenye kukubalika sana sana. Hii dawa kisukuma nsamba kali sana sana. Hii inaitwa mwanukuro. Hii inaitwa mwanukuro. Dawa nzito kwelikweli. Hii inaitwa mwanukuro. Hii dawa ukisikia mwanukuro, dawa nzito kwelikweli. Hii dawa ukiipaka mkononi, ukichukua hii dawa ukapaka mkononi hapa, ukapaka mkononi, hii dawa pesa zitakuja, watu watakuletea pesa. Hii dawa ya pesa, hii dawa ya kuletewa pesa. Wewe ambaye unataka pesa, wewe una wateja, unataka kupata wateja katika biashara, hii dawa utakuwa unapaka mkononi, na nyingine utakuwa unapaka kwenye mafuta kwa kunuia, kwa ajili ya kupata wateja wengi na kuletewa pesa. Wewe unafanya biashara, unataka kupata pesa, hebu chukua hii dawa ya mwanukuro. Hii mwanukuro maana yake ni mwanukuro ni kuvuta, mwanukuro ni kuvuta, basi ni kuvuta, ni kutaka kupata pesa, kuvuta pesa. Basi utachukua hii mwanukuro utapaka mkononi, utapaka mkononi hii dawa mwanukuro, utapaka mkononi kwa ajili ya kutaka pesa. Watu watakuletea pesa, utakuwa na pesa kweli kweli. Hii dawa nzuri sana sana kwenye mambo ya mvuto. Utatumia hii dawa kwa ajili ya kuoga pamoja na kupaka katika mafuta yako na kupaka mkononi kwa ajili ya kuweka manuizi, uletewe pesa, pesa zije. Wewe kama ni mfanyabiashara, basi utapata wateja wengi, utakuwa na wateja wengi, utakuwa na watu wengi. Wewe mwanasiasa utakuwa na watu wengi. Hii ni dawa nzuri sana sana. Dawa hii nyeupe unaiona nyeupe, hii dawa ya nyota, nyota kweli kweli. Hii samba kali sana Kisukuma. Hii dawa ni samba kali ya Kisukuma, dawa kali sana hii. Inaitwa manukuro. Kwa hiyo utachukua manukuro hii utatumia kwa ajili ya kukoga na kupaka. Wewe ambaye basi unataka watu waje kwako, watu waje kwako, basi watakuja kwako. Wewe ambaye unataka kuolewa, umeshatumia dawa zile za kuondosha vikiza ambacho kilikuwa katika mwili wako, basi tumia hii dawa ya kuoga na utumie kwa ajili ya kupaka. Baada ya kuoga italigula na nkanya, basi tumia manukuro kuoga pamoja na kupaka, watu watakuja kweli kweli, watu watamiminika kwa wingi. Hii dawa kwa kweli, hii dawa ina miujiza sana. Hii dawa hii ina miujiza sana. Hii dawa hii ni sabakari au mizimu ya mti huu inatawala mti huu. Ni mizimu mikubwa kweli kweli, mizimu mikali. Hii dawa inamkubali kila mmoja. Hii dawa inamkubali kila mmoja. Dawa nzito kweli kweli hii. Hebu tumia kuoga pamoja na kupaka kwa ajili ya kutilia nia kile unachokitaka. Baada ya kufanya hivyo, basi utachukua kitambaa cheupe, chukua kitambaa cheupe. Baada ya kuchukua kitambaa cheupe, basi utakaa umeshakoga tayari, utachukua kitambaa cheupe, utatafuta ubani wako mzuri, tafuta na udi wako mzuri, basi utawasha ubani, utawasha, utachukua ubani wako, basi utaweka kwenye moto ubani wako, utaweka ubani wako ukiwa umeshawasha na udi wako mzuri kama huu. Utachukua udi wako huu mzuri, utawasha udi wako mzuri huu, utawasha udi wako mzuri, utawasha udi wako mzuri huu, utawasha udi wako mzuri, alafu utakaa sasa, utaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi fulani fulani, mambo yangu yamekuwa shida, mambo yangu yamekuwa magumu, mambo yangu yamekuwa yaendi, kila ninalofanya basi imekuwa gumu, basi naomba basi mambo yangu yanyoke, mambo yangu yaende. Utaweka nia manuizi unayotaka, lakini hakikisha ukiwa unafanya hivi ukiwa umewasha na mishumaa meupe pande nne, washa mishumaa meupe pande nne, ukiwa umekaa katika kitambaa cheupe kwa kunuia mambo yako. Fanya ndani ya siku 7 kwamba mimi fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu nakuomba niangazie mambo yangu, mambo yangu basi yaende, mambo yangu yamekuwa magumu, mambo yangu yamekuwa mazito, nimekuwa mtu ambaye sifanikiwi katika kile ninachokifanya. Mwenyezi Mungu nakuomba nifanikishie majambo yangu. Ukishamaliza kuoga tayari, umeshamaliza Kuoga, umeshapaka dawa yako nzuri hii, umeshajipulizia mafuta yako mazuri ya miski, safi kabisa, umekaa kwenye kitambaa chako cheupe, basi omba muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nakuomba mimi, naomba nifanikiwe, mimi nina haja zangu hizi, mimi nataka hiki na hiki. Soma zile sura ambazo utaona, kama unajua kusoma Qur'ani basi utasoma Suratul Waqiya kwa ajili ya riziki, utasoma wa Suratul Waqiya kwa ajili ya riziki na sura zingine kwa ajili ya kufungua faa. Ikiwa hujui kusoma Qur'ani basi utaweka manuizi kwa kuomba Mwenyezi Mungu kunuia mambo yako unayotaka. Basi mimi Mwenyezi Mungu nakuomba nifanikishe yale unayotaka kufanikisha, nipate kufanikiwa. Nimekuwa mtu wa kuhangaika, nimekuwa mtu wa kulia, nimekuwa mtu ambaye kwa kweli mambo yangu yamekuwa ya kurudi nyuma, kila ninalofanya limekuwa, kila ninalohitajia basi nimekuwa haliendi. Weka manuizi, weka manuizi, tia nia, fanya hivyo, fanya hivyo utakavyovifanya ndani ya siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu ndani ya siku 2 3, utaona maajabu, mambo yako yatakwenda, mambo yako yatakuwa mazuri, kila unachotaka basi kitakuwa ni chenye kufanikiwa. Hapa hakuna uchawi, bali ni njia ambayo inatumika nzuri sana, mujarabu sana kwa kufanikisha mambo ya watu. Hii njia kwa kweli ni mujarabu sana. Hebu tumia njia hii ukiwa umewasha na mishumaa meupe kama nuru. Mwambie Mwenyezi Mungu, hii mishumaa meupe ni nuru, mishumaa meupe inaondoa kiza. Naomba ikiwa kuna kiza katika nyumba yangu, kama wewe kweli katika nyumba yako kumekuwa na shida, mitihani imekuwa mizito, riski zimekuwa shida, mahusiano ndani ya nyumba, maelewano baina ya mke na mume yamekuwa si mazuri, basi utawasha na mishumaa yako meupe, weka nia, weka manuizi kwa kuomba nuru ipatikane ndani ya nyumba yako na maelewano yapatikane. Utasoma aya katika sura Yasin, ile salamu qaula min rabbi rahim. Ikiwa hakuna amani, utasoma salamu qaula min rabbi rahim mala utasoma salamu kaula min rabbi rahim mala alfu, tuseme salamu kaula min rabbi rahim mala 100. Utasoma salamu kaula min rabbi rahim mala 100. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona ajabu kubwa sana, na kile unalolifanya basi itakuwa ni asbabu ya kuweza kufanikisha mambo yako, yatakuwa ni yenye kufanikiwa. Ndugu zangu, naitwa Dr. Sebusi, mtibabu tiba asili, napatikana Nzega, Tabora. Kwa wale wenye matatizo, wale wenye shida, wale wenye mazongi, wale wanahitaji dawa mbalimbali, dawa za mvuto, dawa za kuondosha nuksi, dawa kwa ajili ya nguvu za kiume na dawa nyingine zote, basi utawasiliana na mimi kwa namba zangu 0763314206, 0684150612, 0 0681, ama unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya WhatsApp inayopatikana hapo, na kuna linki hapo chini. Hiyo linki ukifuata moja kwa moja utakuwa umejiunga katika grupu langu la tiba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.